Asubuhi unatengeneza sanduku, unaingiza kile kitu ambacho amekuletea Abdul Majid. Shekhe, dunia hapo tena hamna tena chingine ambacho wewe unaweza ukapata shida nacho, labda uhai na afya. Hiyo ni chuma ulete ya hatari kabisa, na majina anamiliki majina hayo bila hoti, huti, waidai, ilahin, qadirin, azizin, karim. Tunamshukuru Allah pia leo ametujalia tumekutana tena, lakini tumekutana tukiwa na afya bora. Hii ni miongoni mwa riski pia. Allah akikupa afya akakugea pumzi, hii pia ni riski, miongoni mwa riski pia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Allah pia kwa kutujalia tumekutana tena mimi na nyinyi hapa.
Ni siku nyingine nzuri sana na bila shaka wana Sir Bin Laden TV wana jambo wanatamani kulijua zaidi. Bila kupoteza muda, naomba utuambie katika siku ya leo umetuandalia darasa gani? Karibu sana.
Sawa, leo nimeandaa kitu kizuri, lakini kabla ya kuzungumzia iko kitu ambacho tumeandaa leo, na mambo mawili nataka nielekeze kwa watu. Jambo la kwanza, kuna mmoja watu wanasema, "Shekhe, tunapenda utuelekeze bila mifano." Sawa sawa. Ili jambo kwanza nataka niwaambie ni kitu kibaya. Yaani hata sisi kipindi tunasoma elimu ya tiba, walimu zetu walikuwa wanatugea elimu na mifano. Lakini hata katika jamii ya kawaida, elimu ya darasani, mwalimu ili umuelewe vizuri lazima akupe mifano. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasema Sheikh usitupe mifano, moja kwa moja tuambie somo. Ulama au watu ni miongoni mwa watu ambao hawana, sio ulil albabi. Ulil albabi anasikiliza kisha anafanya kile ambacho ameelekeza mwalimu. Lakini pia hakuna elimu bila mifano. Kama unataka kweli elimu ujue kabisa, lazima utapata mifano. Sawa sawa. Cha pili ambacho nataka nikumbushe wale jamaa zetu kule TikTok wanazidi sana kufanya dhulma. Yaani kila siku unapigwa simu zaidi ya 10, mtu anasema Sheikh, kuna watu wa TikTok wameniibia. Sawa? Kwa hiyo nataka nirudie tena kusema mimi situmii TikTok na wala sitarajii kufungua TikTok kwa ajili ya kuwakwepa wao. Kwa hiyo ikitokea mtu yote ataibiwa na watu wa TikTok au akamwambia Bin Laden ipo safari, sisi ndio wale watu wake. Sawa sawa. Laisa minna Sheikh, au sio miongoni na mimi. Lakini pia chengine, ili umkwepe mtu yoyote anajiita Bin Laden, cha kwanza sauti yake, sauti haziwagi mara mbili, ya mtu mmoja itakuwa ya huyo huyo. Lakini cha pili, ukitaka akikwambia masuala ya pesa, mwambie naomba kwanza nikupigie video call kisha nikutumie pesa. Cha tatu, mimi namba zangu ni 06 79 42 61 48, hizi tu. Yaani mtu akikwambia miongoni tofauti na hizo, ina maana sio mimi na wala sihusikani naye. Najaribu kuambia watu hivyo kwa sababu mimi sipendi sana watu wadhulumiwe. Yaani mtu akidhulumiwa, Sheikh, ni mtu ukimdhulumu mtu sawa sawa na mtu ambaye amemharibia mtu maisha yake. Unamrudisha nyuma mtu. Haujui pesa zake amepataje, haujui amefanya fanya vipi mpaka amepata hizo pesa, lakini wewe unadhulumu hizo pesa. Baada ya kufanya dhulma, yule mtu atakuwa anasononeka. Na bahati nzuri mbele ya Allah, mtu ambaye amedhulumiwa dua lake halina pazia, yaani akiomba linakupata. Sawa sawa. Kwa hiyo tujaribu tu kujua kwamba ulimwengu ni kitu cha kupita na dunia ni kitu cha kupita. Mtume alishawahi kusema yeye ni maiti na sisi pia ni maiti. Yaani kwamba kila jambo dunia unaweza kawa hiki na kile, lakini kesho tutakufa sisi. Sisi wote ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo tuandae vilivyo bora katika huu ulimwengu na tuandae vilivyo bora katika akhira yetu. Sawa sawa. Leo kitu pekee ambacho nimekuja nacho kizuri. Wiki zilizopita nilikuwa safari. Safari hiyo nilikuwa nimekutana na vitu vingi. Nikasema nitakuja kuzungumza na nyinyi leo na nitakuelezeni. Katika ulimwengu kila mmoja anashai kusikia habari za chuma ulete, chuma ulete na nini na nini. Chuma ulete zipo nyingi. Leo nitakugeni aina mbili tu za chuma ulete zenye kutikisa katika ulimwengu na zenye majibu ya haraka sana. Wiki iliyopita nilienda sehemu moja hivi, kuna mzee mmoja nilimwambia kuna dawa nataka. Yule mzee akanambia kuna bibi anayo, kama utakuwa unaweza kumfuata na kumshawishi atakupa. Tukafunga safari mpaka ule bibi, nikachukua gari nikaenda mpaka ule bibi kuzungumza naye, ilikuwa ni mkoani. Kufika kwa ule bibi nikamwambia kuna dawa naitaka. Akanambia mjukuu wangu unaweza? Nikamwambia mimi naweza. Bahati mbaya sasa kipindi nafika kwa ule bibi, akanambia kesho njoo. Nilifika kwa ule bibi kesho yake nilipoenda akanambia leo haitowezekana kuipata hiyo dawa kwa sababu nyumbani kwangu karibu kuna msiba. Kwa kama kuna msiba itakuwa sio vizuri sisi tuendelee na mambo yetu aliyokuwa kuna msiba. Sawa sawa. Sasa kipindi ipo baada ya kutoka pale nikakaa tena, akaniambia baada ya wiki moja niende, nikaenda. Kuna dawa moja nilikuwa naitaka, akanambia nayo. Tulifika kule kwa yule bibi akaniuliza ushawahi kuona watoto? Nikamwambia watoto mimi nishawahi kuona na kila siku nawaona watoto. Akanambia ulama, sizungumzii watoto unawajua wewe, ushawahi kuona msukule? Mtu akikuuliza hivyo sio unajibu vipi wewe Januari?
Mimi sijawahi kuona.
Nikamwambia mimi sijawahi kuona. Aliniambia tu Ushai kuona watoto? Aliponiambia, unajua mimi ni binadamu, aliponiambia nikadakia, naambia nishai kuwaona watoto wengi sana. Kila siku mimi nawaona watoto. Akanambia la, sio watoto hao ambao wewe unawajua. Mimi nataka nazungumzia misukule hapo. Nikamwambia sawa, kabla sijaenda kuwaona hao watoto naomba nielezee namna gani ambayo nyinyi mnawachukua hao misukule. Akanambia cha kwanza, msukule ili umpate, kuna kipindi fulani kile ukisikia msukule anakuwa amekaa muda mrefu kule kwao, kwenye huko kwa wachawi. Baada ya kukaa kule kwa wachawi kule, kuna mtu anakaribia kuzeeka. Baada ya kukaribia kuzeeka yule mtu, wanaenda katika jamii yako, katika familia yako wewe, si unakuwa na mgonjwa, wanamtoa yule msukule, wanamweka karibu na mlango. Ule msukule wao wa kule wanamweka karibu na mlango. Ukishamaliza wewe, si ndugu yako labda anaumwa, wanamtoa yule ndugu yako, wanamweka katika ule mlango, alafu yule msukule waliomtoa mzee anakaribia kufa, ndo anaenda kumweka pale kitandani. Unaelewa vizuri? Sasa kipindi unapoweka pale kitandani, kuna baadhi ya watu uli albabi walikuwa wanajua. Anakwambia ukitaka kujua ndugu yako alikufa kwa mazingara au alikufa kwa ajili ya mazingaombwe au kuchukuliwa msukule, cha kwanza utaona mvi. Kama ndugu yako alikuwa ni mdogo, baadaye kama kuna vimvi vimekaa pembeni, huyo wamemtoa msukule wamembadilisha. Cha pili urefu, yani urefu wa kawaida, yani urefu unakuwa wa msukule unakuwa tofauti na ndugu yako. Nikamwambia sawa, baada ya hapo inakuwa nini? Akaniambia kuna wale watu wanafanyaga maudali wa kulia katika misiba. Mwanzo kama sisi Wazaramo, mimi napenda kuzungumzia kabila langu, yani wana tabia, anaweza katoka nyumbani huko kimya sana, halii chochote, lakini akifika karibu na mgonjwa ameshasikia hii maiti imekufa, siku ambayo ya msiba, wao ndo wanamchukua yule msukule wao ambao walimbana kwenye mlango, ambao ndo ndugu yako. Sasa ukilia ile, ukilia tu ndo wanafanya ujanja wao, wanamtoa. Lakini ukinyamaza kwa uli, sio kulia ile kwa mikelele mikubwa, sio usihuzunike, usitabane mafundo, Allah umemchukua huyu, mimi nitabaki, usifanye hivyo. Hapo hawawezi kufanya kitu. Kwa ule muda wewe wanalia watu wako, wao ndo wanamchukua mtu wao. Nikamwambia sawa, misukule inakula. Akaniambia misukule inakula, lakini inakula mauchafu. Sisi tuna muda mwingine tukipata nyama, wao wanakula kile miongoni mwa vitu vibaya, mabaki yetu, makombo tunaita. Sawa sawa. Nikamwambia wanaishishi vipi hawa jamaa? Akanambia misukule kawaida kwanza wanazaliana. Sawa? Na kuzaliana kwao, mfano msukule wapo aina nyingi. Kuna msukule ambao wamekuja juzi tu kijana, kuna msukule wa muda mrefu, kuna msukule ambaye yeye ameishi muda mfupi sana, lakini ni mdogo, yani ni mpya. Sasa kuna muda msukule na msukule, wale msukule wa muda mrefu, msukule mwenye akili kidogo timamu, wanaekwa sero moja. Kuna kitu kinaitwa sero. Bibi alikuwa ananielezea. Hiyo sero ni nyumba ambayo inawaweka misukule yenye akili timamu, ambao msukule mwanamke atakaa na msukule mwanaume. Kile kitendo cha msukule mwenye akili timamu wakikaa hivi pamoja, kile kitendo wakipata akili ya kujamiiana, anazaliwa kampuma. Umeelewa? Yaani kile akili ya kujamiiana ile, anasema mwanamke na mwanaume wakijamiiana, anazaliwa tena mjukuu wa msukule. Sasa yule mjukuu atapozaliwa anaitwa kampuma. Jina lao ni kampuma. Sasa yule kampuma mjukuu akizaliwa, baada ya kuzaliwa yule mjukuu anaitwa fisi. Anajazwa akili pia za kimisukule. Yule fisi analazimishwa mjamii, yule analazimishwa mjamii ajamiiane au amuingilie yule mjukuu wa msukule. Akimuingilia pale anazaliwa fisi mlulu. Fisi mlulu. Kazi ya huyo fisi mlulu baada ya kuzaliwa, yeye anakuwa na kichwa cha fisi, lakini mwili wa binadamu. Kuna muda anakuwa na mwili wa binadamu, kichwa cha fisi. Kuna muda anakuwa na mwili wa fisi, kichwa cha binadamu. Unaelewa vizuri? Hiyo inaitwa fisi mlulu. Fisi mlulu kazi yake, nikamuuliza kazi yake ni nini? Anasema kazi yake yeye, kuna baadhi ya nyumba zinakuwa zina makinga makubwa. Kuna kinga Sheikh hata akiwa mwanga gani aingie humo ndani. Lakini kuna baadhi ya kinga ikiwa ni ndogo ndogo tu ya kawaida, mwanga anapita. Kwa sababu gani anapita? Baada ya yule mjukuu wa msukule, baada ya kufosiwa kuingiliwa, wanatengenezwa. Baada ya kutengenezwa fisi anamjua ni mwenzake, anamuingilia. Baada ya kuingiliwa ndo anazaliwa fisi mlulu. Kichwa cha fisi, mwili wa binadamu. Baada ya hapo sasa, kazi ya yule fisi mlulu ni zile nyumba ngumu kabisa zile. Yeye ndo anatumwa kama kwenda kusaka. Sisi kijijini kwetu kulikuwa kuna tabia tunaenda mapolini kusaka labda swala. Tulikuwa tunakimbiza wanyama zamani kijijini kwetu. Yani kwenda kuwinda wanyama poli. Kipindi tunaenda kuwinda wanyama poli pale, alikuwa anatangulia mbwa kwenda kunusa yule mnyama poli yupo katika sehemu gani. Mbele yake tulikuwa tunawekaga nyavu ili kama ikitokea yule mbwa atamkimbiza yule mnyama, atamuona. Akienda kwenye ile nyavu ananasa. Ndo kazi ya fisi mlulu.
Ikitokea anataka kwenda kwako wewe Januari, anatangulia yule fisi mlulu. Aenda kuambia jamani, ikitokea wameenda misukule, wameenda kule katika nyumba yako, wameona nyumba ni ngumu, wanamtuma fisi mlulu, kazi yake ni kwenda kusaka, kwenda kuangalia hii nyumba Januari na kinga kweli. Na yeye anaenda mwishoni baada ya kujua kuna kinga ngumu ambayo mwingine hana. Akishafika pale anasema mimi ndo natoa. Yaani yeye kazi yake ni kutoa zile kinga ambazo hazitoleki. Na kuna baadhi ya waganga leo hii wanaweza akatoa, wanaweza akaeka kinga, mwanga anatoa. Ukienda kukinga nyumba yoyote, upo hivi unaona, unachukua labda dua lile una sampuli unafanya au dawa yoyote unaifanya, unakinga huku mwenyewe unaona hiyo dawa mtu mwanga anatoa. Msukule yule kuna muda watu hawamuoni kwa sababu anaenda bila dawa. Anaenda bila dawa yoyote. Wewe huwezi kumuona. Sasa baadaye nikamuuliza bibi yule vizuri, baada ya kumuuliza nikamwambia hivi inakuwaje mpaka mnawafuga, mna faida gani? Akanambia wana faida sana wa mjukuu wangu, kwa sababu msukule kazi yake anatusaidia sisi kazi. Lakini msukule anatusaidia sisi kutuletea kwanza, na tunamlimisha. Baada ya kumlimisha tunaweza tukamfanya chochote kile. Sawa, mnajuaje kama anaumwa? Anambia msukule yupo kama mnyama tu. Akiwa anaumwa tunajua, hata akiwa anaumwa UTI tunajua. Nikamwambia sawa, lakini mnaonaje hivi na inakuwaje kwaje mpaka mnasubutu kufanya hivi vitu? Sema tu tumerithishwa. Ili uwe mkubwa katika wachawi lazima urithishwe na wazazi wako. Lakini pia kadri unavyozidi kuwa mkubwa ni ile hali ya wewe kutoa kafara ya kutoa wazazi wako, si mama yako na nini na nini. Hiyo ni unajua kuna watu wanatofautisha, hawajui tofauti kati ya Freemason na uchawi. Kuna muda pia wachawi ili wawe wakubwa lazima wanatakiwa watoe kafara ya binadamu. Mchawi sasa kuna baadhi ya vifo vingi ushakuviona. Unaweza ukashangaa kuna baadhi ya vifo vya ghafla, vile vifo vyote vile wale wote wanaenda kwa misukule. Vote vile unavyoviona ni misukule. Sasa watu hawajui tofauti kati ya Freemason na uchawi. Wachawi pia wanafanya huo mchezo. Mfano, nilimwambia mchawi ili awe mkubwa sana anatakiwa amiliki kitu gani? Na akaniambia kimjukuu wangu, sisi huku mtu awe na gari zuri mkubwa na gari kubwa ni G-Wagon, si ndio? Na huenda kuna magari makubwa zaidi ya G-Wagon, si ndio? Ya thamani. Hakuna mwanga yoyote mdogo ambaye hajawahi kutoa kafara amemiliki ungo. Umeelewa vizuri? Hakuna mwanga yoyote mdogo hajawahi kutoa kafara amiliki ungo. Anasema ungo una thamani kubwa sana, kama unavyoona huku sisi watu wanamiliki G-Wagon, wengine wanamiliki labda zile private jet, ndo hao kule. Mtu akimiliki ungo Sheikh, yeye ndo mwanga mkubwa, yeye ndo kila kitu. Akimiliki ungo na akimiliki msukule, huyo anakuwa ni miongoni mwa wanga wakubwa sana. Sasa mimi nikamuuliza, kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda na lengo la kujua dawa namna ya kutengeneza chuma ulete. Nilimuuliza kuna dawa nyingine sitotaja ni dawa gani, nilimuuliza akanielezea vizuri, na ndio dawa ambayo nimeifuata. Baada ya kuniambia unashai kuona watoto na nini, nikaanza kumhoji maswali yangu, kwa sababu mimi kwenye elimu ya tiba nipo lazi. Hata wewe shekhe ukiniambia kuna dawa sema mimi nitaenda. Unaelewa vizuri? Akaniambia chuma ulete kubwa ambayo inaongoza katika ulimwengu ni mafuta ya msukule. Umeelewa vizuri? Akaniambia msukule nywele zake ni dili, kucha zake ni dili, mafuta yake pia ni dili. Anasema ile mafuta ya msukule ukaitengeneza na ukoka. Sawa? Ule ukoka kama ukoka. Baada ya kutengeneza ukoka vizuri, ukoka ni majani yanatambaa chini. Yale majani yanatambaa chini, ukiyavuta kwa pembeni hivi, kuna kama vinini visindano vile. Ile sindano inatumika kwenye kumzuru mtu yote aliyekuibia mwizi. Sawa? Lakini ile majani yake ukoka yanakuwa ni magumu, ukiyavutia hivi unasaga vizuri ule ukoka. Baada ya kusaga vizuri ule ukoka, unachanganya na hayo mafuta ya msukule. Baada ya kuchanganya na mafuta ya msukule, unatafuta na vizimba vyako. Vile vizimba unatengenezea ilizi. Sasa ile ilizi utaiweka either kwenye kibuyu au utaiweka kwenye godoro lako au utaiweka kwenye kabati. Kazi yake ni nini? Mtu akakuletea pesa bila kuomba. Kuna mtu mfano mimi nakwambia Januari, au wewe unaniambia Januari, Bin Laden, mimi na pesa nimekupa bwana 10,000. Hujaniomba na wala sijakuomba. Ile pesa ndio inaanzia chuma ulete yako sasa. Unachukua ile pesa unaiweka huko. Baadaye unatoa ile pesa ambayo umeweka karibu na ile ilizi yako ya chuma ulete sasa. Umebananisha vizuri ile ilizi. Baada ya kubananisha ile ilizi inakuwa unawekaga pesa. Yaani unaenda kuomba change kwa mtu, unachukua ile change yake unazirudisha huku, sawa sawa. Akupa change, ile change unarudisha kwako kwenye ile ilizi ambayo itakuwa imeweka kwenye tunguli, sawa sawa. Au umeiweka tu kwenye mchago wa kitanda au umeweka kwenye kabati. Anasema hakuna mtu anaweza kuipachua chuma ulete ya mafuta ya msukule. Sawa sawa, hiyo ni chuma ulete ya kwanza katika ulimwengu ambao wanatengenezeaga kucha za msukule, nywele za msukule.
Au anatengenezea mafuta ya msukule. Hiyo ndio chuma ulete ambayo inatisha katika ulimwengu kuliko chuma ulete yoyote. Na bahati nzuri hata mafuta ya msukule yenyewe yale ukiyatengeneza vizuri, ukaweka kucha mate za kwako wewe mwenyewe, hamna mwanga anaweza kukuzuru kwanza. Unajificha na unakuwa na mvuto kuliko mtu yoyote katika ulimwengu, kwa sababu unatumia sigiri, unatumia na ile nembo ya wale misukule. Na kuna baadhi ya watu wanauza vitu vibaya wanaviuza, lakini wao hawakamatwi hata siku moja. Baadaye wanaisomea ile ilizi, wanaisomea aya mfano labda ya Kursi, inakuwa na nguvu sana zile. Kuna maaya mengine unawasomea inakuwa ina nguvu sana. Hiyo ni chuma ulete ya kwanza kwa kutumia mafuta ya msukule. Chuma ulete ya pili, katika huu ulimwengu kuna majini mengi sana, lakini katika jamii ya Maimuna ukiacha wale majini wakubwa kule, Maimuna ndo katika majini wacha Mungu ndo wa kwanza. Kaumu yake, yani ukoo wake wote, kwa sababu ukoo wa kina Maimuna Sharifu, sawa? Ukoo wa kina Maimuna, sawa? Na hao wa kina Maimuna Turabi wote hao ni ukoo mmoja. Malako Kindias wote ni ukoo mmoja. Na kuna miliki, kuna kiumbe kimoja wanatumia katika Kursi ile, yeye anaitwa Malako Kindias. Akija anakuja ni mtu mlembo mwenye nywele zilikaa nyingi kabisa, aongei chochote, wewe ndo unamuongelesha na unamwamuru. Sasa chuma ulete nyingine ya pili ambayo ni hatari ya jini inaitwa Abdul Majid. Wewe Sheikh kusikia? Tafuta elimu Sheikh, walau biswini, yani tafuta elimu hata kama ikiwa China. Kuna jini mmoja anaitwa Abdul Majid. Abdul Majid Sheikh, hilo ni yani ni tarasimu lake, ukilijua umejua ulimwengu. Yani ni tarasimu ambalo linavuta pesa, linavuta utajiri, linavuta kila kitu katika ulimwengu. Cha kwanza, ili upate chuma ulete ya Abdul Majid unatakiwa uswali raka 12. Laka? Lakini sasa yule Abdul Majid yeye ni mmiliki, ameshabiana na ile alam nashrah laka sadrak, ile aya. Kwa hiyo unaswali swala raka 12. Katika zile raka 12, raka ya kwanza unasoma sura al-Fatiha, yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Raka ya kwanza sura al-Fatiha lazima. Raka ya pili unasoma alam nashrah, hivyo hivyo mpaka nzima. Kwa hiyo kila raka mbili unatoa salamu, sura al-Fatiha na alam nashrah, sura al-Fatiha na raka mbili mbili mpaka 12. Ukimaliza hiyo unafanya kazi hiyo usiku lama. Ukimaliza sasa pale Usiku wote usiku.
Siku yote.
Ukimaliza unakaa kitako, unataja majina 7 ambayo yanamilikiwa na yeye mwenyewe Abdul Majid: Bilahuti, Huti, Waidai, sawa, Ilahi Qadirun Azizin Karim. Au ni majina ambayo yanamilikiwa na Abdul Majid. Unawasoma la 21. Baada ya hapo yule Abdul Majid kuna tarasimu lake unaitengenezea na dola, yani ile ilizi ya Abdul Majid unaitengenezea na dola. Baada ya hapo ile ilizi ukishatengeneza na dola vizuri unaisomea Alam Nasrah. Baada ya hapo unachukua hiki, si ndio kiganja chako hiki, ile ilizi unaiweka hapa, ile ilizi, alafu unachukua kitambaa cha kijani unaifunga hapa. Ukishamaliza lile kisomo cha raka 12, umeshaka kitako umesema bila huti huti waida, unasoma vizuri, ilahi qadirun azizin karim. Baada hapo unaweka, unafunga kitambaa afu unalalia hivi. Unaona usiku baada ya kumaliza unalala hivi. Ukishalala asubuhi hiki kidude hapa ambao umeshekeka hapa, ukiamka utakutana na kitu sampuli kama hii pete, lakini sio pete ya kawaida. Au utakutana na kitu kidogo tu, kile kitu sasa asubuhi unatengeneza sanduku, unaingiza kile kitu ambacho amekuletea Abdul Majid. Shekhe, dunia hapo tena hamna tena kingine ambacho wewe unaweza ukapata shida nacho, labda uhai na afya. Hiyo ni chuma ulete ya tali kabisa, na majina anamiliki majina hayo: Bilahuti, Huti, Waidai, Ilahin, Qadirun, Azizin, Karim.